Maji naona kwa mbali kabisa kama unaona vile kuna Mwakinego hapa, mwigizaji. Hebu ngoja tuonane naye moja kwa moja ili tusikilize, maana naona kabeba mizigo ya maana kabisa ili tuweze kufahamu ambeba nini. Maana huyu ni mtu maarufu sana katika mji wetu huu wa jimbo la Mbeya vijijini. Hebu ngoja tumuulize amebeba nini. Mwakinego, mambo vipi? Naona hukuniona kabisa.
Ndio bwana, mimi sijakuona.
Vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko fresh.
Uko fresh eh?
Naam, naam.
Naona huko hapa stendi ya daladala vipi?
Na usubiri dada, si unajua kwa ajili ya kurudi nyumbani.
Naona mizigo kama yote. Sasa hebu jitambulishe kwa majina yako kwanza, maana najua nimekuita hapo kwa sauti kubwa sana. Vipi majina yako?
Mimi kwa majina naitwa David Mwakinego. Lakini watu wanaonifahamu sana natumia Mwakinego mwigizaji. Hiyo ndio taaluma yangu ya uigizaji.
Okay. Vipi naona mazagazaga kama nilivyokuuliza mwanzo. Vipi naona eh?
Unajua mahitaji ya nyumbani, familia mzee.
Naona ni nini?
Hii ni Pampers.
Okay.
Kwa ajili ya watoto.
Na humu kuna mazaga gani?
Humu kuna masaga, si unajua tena. Hii blanket.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV, mimi nataka nione alichobeba huyu Mwakinego mwigizaji. Mimi nataka nione, sio kwa lengo baya, ila mimi nataka nifahamu, maana naamini ni mtu maarufu sana. Mimi nataka nifahamu alichobeba. Bwana samani bwana. Unaweza kanionyesha ulichobeba?
Oh, nataka kuona.
Yes, mimi nataka kama umenunua hivi vitu, mimi naamini kabisa. Nataka nijifunze kutoka kwako mzee baba, ili na mimi niwe napata mazaga kama haya.
Haya ndo kama unavyoona hapa, hii ni Pampers, ni Pampers.
Okay.
Ya, hii ni Pampers kwa ajili ya mtoto. Na mimi nimeipata madukani hapa, karibu tu.
Duka hilo linaitwaje?
Hii duka ni la Awazi.
Ni duka la nani? Duka la Awazi.
Awazi, kushuka tu hapa stendi ya Kalinga ni hatua chache tu, ni hapo hapo mbele.
Okay.
Ya.
Lakini humo kwenye mfuko mbeba nini?
Humu kuna vipodozi kwa ajili ya familia, mafuta mafuta na nini.
Nataka nione mzee baba. Mimi nataka nione. Usio kanidanganya. Maana mimi nataka na mimi niwe kama yeye, au sio? Mimi mwenyewe napenda nione natumia vitu kama hivi hapa ambavyo nitakuwa na muonekano kama yeye bwana. Si unaona mimi mweusi kidogo, nataka na mimi niwe mweupe kama yeye. Hebu naomba nione. Naomba nikushikie.
Haya bwana.
Au sijali, nataka nione mimi ulichoshika.
Aha. Usije ukakimbia nacho.
Hapana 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 bwana.
Maana hapa mimi ni mwandishi wa habari.
Mimi hapana.
Bwana kuna unaona hii?
Oh, Ehe.
Hii bwana ni mafuta, mafuta kwa ajili ya watoto.
Mafuta. Yes.
Lakini haya mafuta bwana ni mazuri sana kwa ajili ya watoto, yani haijalishi amezaliwa leo au jana.
Okay.
Hii huyu mtoto anapakaa haya kuanzia utotoni alipozaliwa mpaka anakuwa mkubwa. Haya mafuta wala hayana shida. Yanamfanya mtoto kuwa na ngozi nzuri, laini na yanamuepushia haya magonjwa magonjwa madogo madogo.
Okay. Lakini sasa una mtoto mchanga nini ndugu yangu?
Si ndio hapo sasa?
Okay, nimependa. Lakini nataka nione vyote ulivyoshika humo kwenye huo mfuko.
Wewe bwana wewe vipi bwana wewe mbea hivyo?
Samani bwana, nisamee bwana, nisamee.
Bwana nina kitu hiki hapa.
Ni nini?
Hii bwana ni nzuri kwa ajili ya nywele. Haya ni mafuta ya nywele.
Okay.
Maana kuna wengine unakuta nywele zao nyekundu, mara zinaanza kuwa wekundu wekundu au zinakuwa fupi. Sasa hii inakuza nywele, alafu baadaye inatoa ule wekundu. Inaweka nywele kuwa nyeusi, tena nzuri ya kupata.
Safi sana.
Bwana.
Hebu naomba nione. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona huyu ndo Mwakinego bwana, samani bwana, leo bwana naona niko naye hapa ni moja kwa moja, yani tuko live. Bwana I say.
Na
Kwa hiyo hii hapa kama mtu ina maana kama masuala ya nywele sasa.
nywele sasa.
Masuala ya nywele. Kwa wale ambao wana nywele rangi kama zangu hivi na mimi nikienda hapo, mimi nataka nifike.
Nywele zinakuwa nyeusi. Na wewe sasa wewe ufike tu kwa Awazi pale, ukishuka Kalinga Mbalizi hapa hapo, ukishuka tu Kalinga, basi mbele kuna duka inaitwa kwa Awazi pale.
Mimi nataka
Anakupatia kila kitu unahitaji.
nataka nione kingine. Hadi vyo vimeisha humo.
Na kingine tena.
Mimi nataka nione kingine.
Bwana kuna hii haya mafuta bwana.
Ndio cha mwisho. Okay. Mafuta.
Haya mafuta ni kwa ajili ya kupakaa sasa. Hayabagui rangi wala nini. Haya yanakufanya kwanza urudi kwenye rangi yako ya kawaida ile natural. Wanasema rangi ya kawaida yenye mng'ao asili. Hayabagui mweupe mweusi, anapaka haya mafuta. Yanakusaidia, lakini pia yanaondoa ule ukungu ukungu ambao unakuwa umetoka jasho na nini, ukungu unakuwa kama ngozi inafubaa.
Yes.
Basi yanakufanya uwe soft.
Yaani kwa mfano kuna mtu unakuta na rangi fulani hivi kama jua labda limempiga na nini.
Limempiga anapata pata ukungu, basi hao ukishapaka haya. Safi kabisa.
Bwana Ndo duka la wazi hilo.
Huyu Awazi. Awazi. Hii umbea wako umekamilika.
Ndo cha mwisho?
Basi tunaona hii.
Ndo cha mwisho.
Cha mwisho hiki. Hebu ngoja nikuelezee haya mambo ya Pampers.
Ehe.
Huyu aisee, mimi kwanza namsifu.
Yes.
Awazi.
Yes.
Awazi bana. Kwanza hata kama yuko mbali mtu, akishafika tu Kalinga pale Mbalizi, hatua chache tu kutoka pale kuna duka la Awazi. Inampatia Pampers ile duka. Sio kwa wakubwa, sio kwa watoto. Pampers zake ni safi, tena gharama nafuu.
Huko pale.
Kwa hiyo kuna bidhaa niseme pale nikifika kuna bidhaa mbalimbali ambazo naweza kukutana nazo.
Mimi mke wangu amemzoesha tu mwanangu Pampers hii, lakini nitamani nibadilishe kwa sababu Pampers zake zina ushawishi, yani zina mishawishi ya wazi.
Yes.
Zina ushawishi. Kwa hiyo nitamani nibadilishe, lakini mke wangu amemzoesha mwanangu.
Safi sana. Hongera sana.
Asante aisee. Mimi wewe nilete vitu vyangu.
Ah, ise. Ah, bwana.
Wewe utasahau.
Basi nipatie hata kimoja.
Hapana, nikupatie.
Eh?
Nenda kwa Awadh pale. Ukishashuka tu Kalinga hapo, nenda pale Mbalizi, nenda pale dukani. Awadh. Bei nafuu tena ghali. Na ni mtu ambaye anajua kuongea na wateja. Yule kama amesomea customer care.
Okay, asante sana.
Ukiona mwigizaji kama mimi naenda kununua kwa duka la Awadh pale Mbalizi, unashuka kwa Kalinga, basi ujue ana vitu vizuri sana.
Okay.
Sasa na wewe uende kwa duka la Awadh pale.
Yes. Sawa kabisa. Safi kabisa.
Ndio.
Mimi nafurahi sana kuongea na wewe. Labda sasa kuna kitu cha mwisho ambacho unaweza ukamalizia?
Cha mwisho mimi napenda niwaambie ndugu zangu kwamba kuna maduka mengi yanapatikana bidhaa, lakini Awadh Shop ambayo inapatikana pale Kalinga Mbeya Mbalizi, ukishuka tu pale Kalinga hatua chache, duka la Awadh inapatikana vitu safi, matumizi ya nyumbani yote kama Pampers, sijui mafuta, na vitu vingine, kuna mapazia mle, kuna magodoro, kuna vitu vingi. Nafikiri mahitaji yote yanapatikana.
Okay, asante.
Naam.
Asante. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV, kama unavyoona tulikuwa na Mwakinego au ndo tuko na Mwakinego, sasa tumefikia ukingoni. Mimi lakini nataka nidhibitishe, niende kwenye hilo duka la Awadh Shop nikaangalie na mimi niangalie bidhaa mbalimbali kwa ajili sasa na mimi kwa ajili ya ngozi. Sidhani sasa kama kuna mrembo ambaye anapenda kuendelea kuwa mrembo bila kufika kwa Awadh Shop. Na ndio suluhisho la urembo wako. Fika pale utakutana na vitu. Ndio ngoja na mimi ndo naenda. Lazima nifike kwa Awadh ili tujue vitu vingine vinapatikana vyenye ubora gani.
Utakuwa umetisha sana.
Au sio? Bwana Mwakinego, haina noma. Poa. Kwa hiyo unapanda gari au?
Mimi napata gari, nachukua gari naondoka zangu.
Okay.
Tunaona magari mwenyewe tunakuwa unachelewesha mwenyewe bwana. Wewe vipi?
Ndo natembea. Haina noma, basi tutaonana ndugu yangu.
Haya fresh.
Poa. Usisahau kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook ukisearch ukiandika Mbali TV utatuona, Instagram Mbali TV utatuona, pamoja na YouTube channel yetu inapatikana kwa jina la Mbali TV. Usisahau kusubscribe, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari zinazoendelea katika mji wetu wa Mbalizi pamoja sasa na Tanzania nzima kiujumla. Karibu sana, endelea kutufuatilia. Uko sawa.
Stop.